Marata in the house, baby. Ha! Yeah.
Jambo tena watazamaji, kwa majina naitwa Arabino George na hiki ni kipindi cha Maratown News, na mimi ni mmojawapo na kushimamia kipindi cha Inside Time, mambo ya ndani. Na hapa tuko na mgombea namba 1, kwa majina atajitambulisha mwenyewe, naamini na mengi mtayajua baadaye. Asanteni na jambo mama.
Jambo sana nanyi pia.
Ndio, unaitwa nani mama?
Mimi ninaitwa Nduwimana Clementina.
Na unatuaidia nini wakimbizi? Maana mama uko namba 1 pale kwa wagombea, kwa mama wa mama, aweza kwa mama president hapa kambini. Unatuaidia nini sisi wakimbizi?
Kwanza ninamshukuru Mungu kuona amenitia ndani kiu ya kusimama kama mama ili niwe mgombea, ili nipate kuitetea taifa la wakimbizi, kwa sababu hapa kambini Maratani ni mataifa tofauti, lakini ni nchi ya watu ya Mozambiki. Sisi si Wazambikano. Cha pili, mimi ni Mrundi, huyu ni Mkongomani, huyu ni Msomalia, huyu ni nani? Lakini hatuwezi tukajisifu kuwa Wakongomani, kuwa Warundi katika nchi ya watu. Tunajisifu kuwa Warundi au Wakongomani kwa nchi yetu. Sasa na gisi tuko hapa haina maana ya kujiita ukabila. Yaani kabila yetu hapa Mozambiki tuko wakimbizi. Na ndiyo maana mimi nimesimama bila kutizama kabila, kutokeana na matatizo ninayoyaona tunayoyaishi hapa Mozambiki kupitia haki zetu kama wakimbizi, huwa sizioni kama zinatimilika kama kawaida. Na ndiyo maana imenitia uchungu kama mama ninavyoona gisi tunateseka. Yaani mateso yetu sisi wakimbizi ni moja, haichagui kabila.
Ndiyo.
Na ndiyo maana kupitia hiyo matatizo yanatukumba sisi wote, na ndiyo maana nimesema mimi nitasimama bila kuangalia kabila ili nitetee wakimbizi. Asante sana.
Na tukiangalia kwa upande mwingine, wewe ni mama.
Ndiyo.
Ni mama ambaye una familia na una mume pia. Na tunakwenda sasa kusema kiupande ya wamama, maana hapa kambini wamama pia wanalalamika sana. Hawatendewi haki kama kawaida. Na kwa upande wa wamama, wajane na wengine, unawaidia nini zaidi sana?
Mimi kwa upande wa wamama nina masikitiko sana marefu sana, kwa sababu kwanza mimi ni mama wa kanisa. Mimi mume wangu ni Dr. Apotre Sibomana Pierre, ni kama mama mchungaji ndani ya kanisa. Ninasikia malalamiko sana ya wamama, na ndiyo maana ninatarajia wamama na ninawaomba wamama watakaonisikia waniunge mkono, kwa sababu wamama, cha kwanza tunanyanyasika sana na tuna majukumu mengi, na sisi tunazaa, machungu yanatutesa, watoto wanaharibika, maumivu mengi sana ndani ya moyo wetu tuko nayo, kwa maana wamama tumeshachoka. Na ndiyo maana nimesimama ili niwe mgombea, ili nitie malalamiko ya wamama mbele, na nitakapofanyikisha na kufika, niko tayari sana kutumika na wamama na wababa na vijana pia.
Tukiongelea vijana, sisi tunashukuru sana, maana nimepata habari kutoka kwa vijana ya kusema eti mama mgombea namba 1 ametusaidia, maana ni muda mrefu tulikuwa hatuchangamuki kwa upande wa soka, na hivi mama ametuahidi na atatuchezesha mpira kwa ngambo zote mbili ili tuweze kujiburudisha. Na tunaamini mama huyo ametuanzia na kutuonesha kama anaweza akatutendea haki kwa upande wa disport, mambo ya soka na mengine. Sasa kwa ngambo ya soka kwa vijana unazidi kuwahaidia nini?
Kwa ngambo ya vijana mimi, kwa sababu nami pia ningali kijana, nilikuwa nikicheza mpira, nilikuwa nikifanya mambo ya sport.
Na ndiyo maana katika kampeni yangu nimesema siwezi tia vijana nyuma, kwa sababu vijana hata kanisani, hata kwenye shirika, kama hauna vijana kitu hakiendi. Na ndiyo maana nimesema napaswa kujiunga na vijana ili niwaoneshe kwamba niko nao katika maprojekti yao. Hata bila michezo ya kucheza mpira, kuna mengine wao watakuwa wanahitaji, wananambia mama, kwa sababu mama ni mtu wa uchungu, anaona. Akisha mimi nasema watoto wangu nini, mimi ninakamata ile malalamiko yao na mimi ninawaongezea katika mawazo yao, nasema hapana, tufanye hivi, mpango huyu na huyu, ili vijana wapate kitu cha kuwatia fasi moja, watoke katika mambo ya bangi kila saa. Ndio hivyo.
Ndio, tunashukuru sana mama, tunashukuru ya kutosha, maana ni tunaamini ni mengi utatuletea na tutafurahishwa nayo.
Ndio, ndio.
Na vile vile ndugu zangu ambao wako Manakala mjini, Nampula, Maputo, mkipata na fursa ya kuja, tunawaomba kwa wingi muweze kuja ili tuweze kugombea na kuwapa nafasi wazazi wetu ili waweze kutengeneza kambi yetu. Itakuwa ni tariki ngapi?
31 ya mwezi huu.
Tariki 31 ya mwezi huu. Karibuni sana kwa wingi ili tuweze kugombea. Tunawahitaji sana. Asanteni sana.
Nami nasema asante na Mungu awabariki.
Asante. Amin.
Twajifunza mengi mpaka hii siasa, ndio maana tuko ndani on Maratown FM mpaka news kaka, exclusive